Hizi zimelimwa hapa mwaka huu, ndicho ambacho kinatokea. Sasa uje TARI upate wivu wa kupata mazao ya namna hii, shamba liweze kuzalisha namna hiyo. Tutazungumza masuala yale ya kilimo biashara, lakini tutazungumza namna gani tunafikia mazao bora kabisa. Ndio tuzungumze na mtafiti hapa Emmanuel Mwenda, yupo katika shamba akijiachia namna hii, unafurahia. Yaani ukija hapa mwenyewe utaenjoy kusema kweli. Hongereni sana.
Asante sana, nashukuru kwa jina na kwema kabisa.
Sawa sawa. Kwema kabisa. Kabla sija kuzungumzia, hatujazungumza swala ile changamoto badiliko ya tabia nchi ambayo nyinyi mmekuwa kama suluhu ya kutosha kabisa. Mkulima anafikiaje hapa? Maana ukija hapa unaweza kusema pengine panahitaji uwekezaji mkubwa namna hii.
Asante, nashukuru. Tunasema kilimo ni sayansi. Kilimo ni sayansi kama ilivyokuwa sayansi nyingine. Tunashauri kwamba mkulima aweze kulima kwa kufuata zile kanuni bora za kiagronomia na teknolojia nyingine ambazo zinazalishwa na watafiti ili aweze kufikia ile tija ambayo tunaikusudia. Tija hii unayoiona hapa si vinginevyo, ni muunganiko wa teknolojia mbalimbali ambazo tunamfundisha mkulima ili aweze kufikia tija hii. Kwa hivi hiki unachokiona hapa kimepangwa, hakijatokea kwa bahati mbaya, ni kwa sababu tunatumia teknolojia ambazo zimefanyiwa tafiti vizuri sana na TARI.
Kwa bila shaka tunahitaji teknolojia, hatuchomoki ili tufanikiwe mambo kama haya.
Kabisa kabisa kabisa, mtangazaji, tunahitaji teknolojia ambazo zimefanyiwa tafiti vya kutosha ili tukienda katika kilimo sasa tusibahatishe, tufanye kweli tukiwa kwa tunajua kabisa tutapata matokeo ya aina gani.
Sawa sawa. Serikali ina ajenda yake ile 10-30, tuongeze mapato kwa serikali. Sasa tunalazimika tufanye kilimo cha biashara, si ndio bwana? Lakini moja kati ya changamoto katika dunia hii ni mabadiliko tabia nchi. Ukiacha mbali teknolojia, ni kweli bado unahitajika ule msimu kwa msimu, lakini kunakuwa na changamoto zake. Nyinyi mnakabiliana nazo zipi na mnampa faida gani mkulima katika kwamba asihofu ama apambane namna gani kuhakikisha kwamba anaendelea kuzalisha pamoja na kwamba na changamoto hizo?
Asante sana, nashukuru kwa swali zuri. Lakini kwanza nianze kueleza watazamaji ni kwamba ni mabadiliko ya tabia nchi ni kitu gani hiki? Hii ni pamoja na ongezeko hasa la gesi mbalimbali ambazo hasa ni carbon dioxide, gesi ya ukaa, carbon dioxide pamoja na methane ambayo ndio inasababisha hasa ongezeko la joto hapa duniani. Na ongezeko hili limeonekana likiendelea kukua. Sasa ipo tofauti kati ya mabadiliko ya hali ya hewa na mabadiliko ya tabia nchi. Mabadiliko ya hali ya hewa ni ya kile kipindi kifupi kifupi, lakini mabadiliko ya tabia nchi sasa haya ni ya muda mrefu, katika kipindi cha miaka 30 na kuendelea. Sasa tumeshuhudia kuwepo kwa mabadiliko ya tabia nchi kutokana na historia yetu ya dunia. Sasa hivi wakulima wengi sasa wanapata shida katika kulima kilimo chao, hasa kwa sababu ya zile changamoto sasa zinazotokana na hayo mabadiliko ya tabia nchi. Kwa mfano, kuongezeka sana kwa mvua na kusababisha mafuriko katika maeneo fulani fulani, lakini kuwa na vipindi virefu sana vya ukame ambavyo sasa mazao hayawezi kustawi vizuri kama yalivyokuwa yakistawi pale awali. Lakini pia kumekuwa na changamoto nyingine ambazo zinaongeza sasa shida kubwa sana kwa mkulima. Kumekuwepo na wadudu pamoja na magonjwa ambayo yanajitokeza kwa sababu tu ya yale mabadiliko ya tabia nchi.
Sasa mkulima anapambana nao vipi? Mnampa elimu gani kuhakikisha kwamba anaendelea kuzalisha?
Asante sana. Sasa TARI Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania, TARI tumejipanga vizuri. Tumetengeneza teknolojia mbalimbali katika sehemu kubwa mbili. Sehemu ya kwanza ni kanuni bora za kiagronomia. Namna gani mkulima akiweza kulima ataweza kupata tija ya kutosha pamoja na changamoto ile ya mabadiliko ya tabia nchi ambayo tunaisema. Sawa? Kwa mfano, tunazo kanuni bora za kiagronomia ambazo zinaweza zikamfanya sasa mkulima akalima vile vile kwa tija ile ile ambayo tumeikusudia. Kwa mfano, sasa hivi tunazo teknolojia kwa mfano za kuvuna maji pale shambani. Tuna teknolojia kwa mfano inaitwa chololo pits, mashimo ya chololo, ambapo mkulima anaweza kuchimba mashimo fulani, tukamfundisha hata katika ukame wa hali ya juu anaweza kuvuna maji machache kabisa yanaweza kupatikana na mvua ndogo ambayo inaweza kupatikana, akahifadhi pale shambani na akaweza kuyatumia muda mrefu sana katika kilimo chake. Lakini tuna teknolojia nyingine za jinsi ya uvunaji wa maji pale shambani. Kwa mfano, matuta ya kufunga, na katika viwanja hivi vya Nane Nane tume demonstrate hiki, tumekionyesha hiki kuwa na matuta ya kufunga. Namna gani mkulima anaweza akachimba matuta ya kufunga, akalima matuta yake vizuri, akapanda mazao yake na akaweza kuvuna maji ambayo ni machache na akayatumia katika kipindi kirefu kabisa. Lakini pia zipo teknolojia nyingine ambazo zimefanyiwa utafiti na tunasema huu ni mchango mkubwa kabisa wa utafiti. Kwa mfano, namna jinsi tu ya kumwagilia. Mkulima anaweza akamwagilia kwa mfano kwa kutumia kilimo cha umwagiliaji wa matone, tunasema drip irrigation. Ukatumia maji machache kabisa ukamwagilia eneo lako na ukalima vizuri na ukapata mavuno yako ya kutosha. Huhitaji kuwa na maji mengi, unahitaji kuwa na maji kidogo tu, lakini ukaweza kupata tija ile ile.
Lakini pia kwa mfano katika zao la mpunga, watafiti wamefanya kazi kubwa ya kuleta teknolojia kwa mfano ya kilimo shadidi. Kilimo shadidi kinatumia maji machache sana, unatumia maji kidogo, ni ili mradi tu ufahamu kipindi gani unaingiza maji na kipindi gani unatoa maji. Yaani tunasema alternate watering, muda gani unaingiza na muda gani unatoa. Kwa hiyo ni maji kiasi tu kidogo yatakayohitajika kwa ajili ya kuweza kulima kilimo cha mpunga ambacho wengi wanafikiri ni lazima uwe na maji mengi kabisa ili uweze kufanya kilimo cha mpunga. Sasa teknolojia kama hii tunasema ni mchango mkubwa sana wa utafiti kuwezesha hata wale wakulima wa mpunga wakalima vizuri kabisa na wakapata kipato cha kutosha. Lakini katika eneo jingine, eneo la pili sasa ni teknolojia katika eneo la mbegu bora. Mbegu ambazo zimefanyiwa tafiti vizuri na zinaweza kusaidia katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa mfano, nimesema mabadiliko ya tabia nchi yamesababisha pia kuwa na shida nyingine, kwa mfano ongezeko la wadudu pamoja na magonjwa. Sasa watafiti wamefanya kazi kubwa ya kuleta mbegu bora, mbegu nzuri ambazo zina uwezo kuwa na ukinzani mkubwa sana juu ya wadudu pamoja na magonjwa. Sasa mbegu zetu nyingi za TARI zinajibu changamoto hizo za wadudu pamoja na magonjwa. Sasa mkulima akitumia mbegu hizi, pamoja na kwamba kuna ongezeko kubwa sana la magonjwa na wadudu, ataweza bado kulima na akaifikia tija. Akatumia pia gharama ndogo, kwa sababu kadri atakavyotumia gharama ndogo tunaamini atakuwa amelima kibiashara. Tunasema ili ulime kibiashara lazima utumie gharama ndogo, lakini uweze kupata pia kipato kikubwa. Sawa sawa? Ndio. Lakini pia tunazo mbegu nyingine, kwa mfano zile ambazo zinakomaa kwa muda mfupi. Ni mbegu ambazo zinaweza zikamfanya mkulima akapita katika kile kipindi hasa ambacho ni cha ukame, tunaita dry spells. Na sasa hivi tumekuwa na hizo dry spells ambazo tunasema ni long dry spells, ni kipindi cha ukame cha muda mrefu. Sasa tukiwa na mbegu ambazo zinachukua muda mfupi shambani, hii itamfanya mkulima aweze kukwepa kile kipindi cha ukame. Sasa tuna mbegu ambazo kwa kweli zinajibu changamoto hiyo. Kwa mfano nianze kupa tu mifano michache, labda kwa zao kwa mfano la mtama. Kwa zao kwa mfano la mtama tuna mbegu ambayo inajulikana kwa mfano kwa jina la Wahi. Inachukua miezi 3 tu kuweza kukomaa. Tofauti na zile mbegu ambazo wakulima wetu wanatumia zinachukua miezi 6 mpaka miezi 8. Unaweza kuona kama kuna changamoto kubwa ya ukame, kwa kweli mkulima huyu atashindwa kuvuna, lakini akitumia mbegu inayotumia muda mfupi kama Wahi ataweza kupata mapato vizuri kabisa. Nikupe mfano zao jingine, zao kwa mfano la maharage. Tunazo mbegu ambazo zinachukua muda mfupi kabisa. Tuna mbegu kwa mfano ya siliani 12 na siliani 13. Lakini pia kwa mfano tuna siliani pia 17, tuna Uyole 17 na Uyole 18. Hizi mbegu nne nilizozitaja kwa upande wa maharage ni mbegu ambazo zinachukua muda mfupi na mkulima anaweza kupata tija kubwa. Gunia 6 kwa ekari kwa upande wa maharage sio tija ndogo, ni tija kubwa sana.
Sawa sawa, nakushukuru sana Emmanuel.
Yeah.
Asante sana, ni mtafiti wa masuala ya kilimo Emmanuel akizungumza namna gani unaweza kwenda kuwekeza na kufanikiwa kuzalisha kwa kiasi kikubwa sana ukifata discipline hiyo. Amezungumzia miundombinu, lakini masuala ya mbegu na mambo mengineyo. Hii ni ndani ya miezi 3 tu, lakini achana na yale mazoea upate tabu miezi 6 ya nini. TARI wanakukaribisha kwa ajili ya kupata elimu zaidi. Sasa tunaitafuta ile 10-30 kilimo biashara, tunufaishe nchi na wakulima wenyewe kwa kiasi kikubwa. Je, TARI wanafanyaje swala zima la masoko hususan nje ya nchi? Yote tunafahamu hapa.
Mimi naitwa Dr. George Sonda. Mimi ni meneja wa utafiti wa uchumi na masoko. Natokea TARI makao makuu. Swala la masoko katika utafiti wetu tunaanza nalo kwanza kuanzia kwenye utengenezaji wa mbegu. Kwa hiyo watafiti wanapofanya tuseme breeding programs zinakuwa zinaongozwa na utafiti wa masoko, kwamba kitu kitakachotokea kama ni mbegu basi ina soko tayari, na hata kama haina soko tayari, lakini vile vigezo vya soko vinazingatiwa kwenye utengenezaji wa mbegu. Kwa hiyo utafiti wa masoko unaanzia pale, lakini pia kubaini fursa mbalimbali za masoko kwa mazao na bidhaa mbalimbali zinazofanywa utafiti na TARI. Utakuta tunafanya utafiti huo kwa kubainisha fursa mbalimbali zikiwemo uongezwaji wa thamani ya bidhaa mbalimbali. Utaona hapa tunazo bidhaa mbalimbali zinazotokana na mazao au tafiti zilizofanywa na TARI. Kwa hiyo hilo ndilo katika swala la masoko, lakini pia katika swala la uchumi kwa ujumla wake tunaangalia ni namna gani utafiti wetu unachangia katika ukuaji wa sekta ya kilimo. Kama mnavyofahamu, hata Mheshimiwa Waziri amekuwa akisisitiza kilimo chetu kikue kwa 10% Ifikapo mwaka 30. Sasa tafiti zetu za uchumi hizi na section zote, idara zote zinazofanya utafiti, tunalenga kuongeza tija, lakini masuala ya biashara kwa ujumla. Kwa hiyo tunawakaribisha wadau wetu mbalimbali katika mnyororo wa thamani kutembelea mabanda yetu na kujionea fursa ambazo zipo kwa minajili ya uwekezaji katika biashara, lakini ni teknolojia ambazo zinaongeza tija.
Sawa sawa. Zipo bidhaa mbalimbali zinatokana na kilimo, lakini hapo mazao yale ambayo ni ya kimkakati zaidi. Vipi masoko nje ya nchi yapo?
Masoko nje ya nchi yapo na ndani vile vile. Kwa hiyo masoko ya nje ya nchi yanatakiwa kukidhi vigezo vya ubora. Kwa hiyo tunasisitiza wakulima kuanzia shambani mpaka mwisho wa mavuno, ubora ukizingatiwa, masoko na fursa zipo za kutosha.
Kuna mambo mengi bwana TARI hapa. Mimi ni Khalid Gangana na hii ni Nane Nane 2024.